Navyoona, naona ile nguvu ambayo imetumika na vyombo vya habari pamoja na vyombo vya dola katika kushughulikia ishu ya huyu dada, ingekuwa inatumika the same effort kusikiliza wadada wanapokuwa kazini, maybe tusingejikuta katika hii issue ambayo imetokea. Kitu kingine, hichi ambacho kimetokea ni matokeo tu, lakini tuangalie source ya haya mambo. Tukiweza kuboresha katika sababu zinazopelekea wadada wa kazi wana react au wanafanya wanaoyafanya, basi tutakuwa hata hatuwezi kuyaongelea baada ya kutokea. Maana hichi tunachokiongelea ni matokeo. Je, mabosi wanatambua namna ya kukaa na mabinti nyumbani kwao? Kama hawatambui, basi tutakuwa tuna discuss hichi kitu kila siku, kwa sababu tusilazimishe tu kwamba uvumilie unapokuwa kazini, kwa sababu wadada hawa wa kazi wana namna ya kureact wanapokuwa kazini. Hatuwezi tukulazimisha wote waweze kureact kiuzuri au kiupole, hapana. Kwa sababu gani? Wote wamezaliwa katika mazingira tofauti na wamelelewa tofauti. Kwa hiyo lazima wata react tofauti tofauti. Hiyo lazima iwepo, na binadamu hawafanani. Kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba tuangalie source, tuangalie sababu ya wale kureact vile. Tukiweza kuwapunguzia changamoto zinazowakumba makazini, basi hata matokeo yanayotokea kama hivi nao yatapungua na kuisha kabisa ikiwezekana. Wadada wanakutana na matatizo tofauti tofauti. Sisi kituo chetu at least wana sehemu ya kuyasema na tunaweza tukasolve, lakini sio wote wanaotokea hapa, sio wote wanaweza kusikilizwa, na ni mbaya zaidi mtu anapokuwa na matatizo na anajua hawezi kusikilizwa. Sio kila mtu anaweza akareact vizuri, ndio matokeo kama haya ambayo tunayapata. Kwa hiyo wito wangu mimi, vyombo vya habari, vyombo vya dola visimame na wadada mwanzoni kabisa wanapokuwa kwenye sehemu za kazi. By the way, wanajitahidi sana. Kesi yoyote ya mdada wa kazi ikipelekwa sehemu, unaona kabisa wanakuwa wanani, waongeze juhudi katika hilo, ili basi tuje kukinga hichi kitu kinachotokea baadaye, kwa sababu huyo dada kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anapitia, mtu angeviona mapema au kumsaidia mapema, labda tusingekuwa tunaongelea hili jambo sasa hivi. Kwa kwangu mimi naona ni bora zaidi tuangalie sababu na tuangalie tunazikwepa vipi au tunazifanya vipi ziweze kuishia zile zile source ya matatizo, kuliko kuja kudiscuss baadaye matatizo yakishatokea. Asanteni.